Haya, akamuuliza wakili, wakili akamwambia acha niongee na msichana wake ule mkubwa, tuone tunaweza saidiana namna gani. Ikapewa tena wiki 2.
So hizi wiki 2 za mention bado hawa wengine wenye mlishtakiwa nao bado wanakuja?
Wanakuja tu.
Okay.
Mkipewa nini mnaendaga pamoja, si ndio?
Nyi wote. Oh, okay.
Juu mnaangaliwa kama mnaweza potea, na ule hata kosa kukuja, unajua tu.
Juu file ni moja. Oh, okay. Yeah.
Sasa ndiye akaenda next tukakuja, akasema aliongea na watoto watauza zile vitu wako nazo kwa nyumba na ile pesa wanaweza pata. Kwa hizo wameangalia ni 30K. Akaulizwa, una uhakika huyu mama nikumpatia cash bill ya 30K atatoka? Akasema ndio, atatoka. Kaambia sawa, na akainamisha kidole. Prosecutor akaleta shida sana, kainamisha kalamu na akajaza na akasema wadhamini wawili.
So prosecutor alikuwa anasemaje hii time unapewa 30,000?
Alikuwa anasema sifai kupewa bodi nafika hapo kulingana na uzito wa kesi vile ilikuwa. Naye akamwambia kulingana na miaka na ile wakati nimekaa pale, hii kesi haiendelei, inafaa apewa hata free board. Mngekuwa mmempatia mnamteremshia, ama kesi inaendelea, kama ni kufungwa fungwa, jua na anatumikia kifungo.
Anatumikia kifungo.
So nikapewa ya 30K na watoto wangu wakajikakamua. Ni kweli waliuza vitu za nyumba, hakuna kitu ilibaki kwa nyumba.